Mathew.
Mheshimiwa Naibu Spika, dhamira ya serikali ni kuhakikisha huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza inapatikana katika maeneo yote ikijumuisha taasisi za umma zikiwemo shule na vituo vya kutolea huduma za afya. Serikali huzingatia uwepo wa taasisi hizo wakati wa usanifu wa miradi ya maji na hivyo kuhakikisha zinapata huduma hiyo muhimu wakati wa utekelezaji wa miradi. Katika kutimiza azima hiyo, serikali kupitia miradi mbalimbali iliyotekelezwa imefikisha huduma ya maji safi na salama katika taasisi za umma 31,130, ambapo kati ya hizo shule za msingi na sekondari ni 25,820, wakati vituo vya kutolea huduma za afya ni 5,310. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali itaendelea kufikisha huduma ya maji kwa taasisi zote za umma nchini kupitia miradi inayoendelea na inayotarajia kujengwa ikiwemo kuchimba visima virefu kadri itakavyoonekana inafaa.
Mheshimiwa Dr. Florence.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza nipongeze serikali kwa kuleta miradi ya maji katika jimbo la Muhambwe. Nipongeze Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri aliyofanya kumtoa maji mwanamke kichwani kijimbo la Muhambwe. Swali langu la kwanza, je, serikali haioni kwamba iko haja sasa ya kuwa na programu maalum ya kupeleka maji katika taasisi hizi za elimu na afya katika vijiji vyetu? Swali la pili, ni mwaka mmoja sasa mitambo ya Samia Suluhu Hassan iliyopo katika jimbo la Muhambwe imechimba kisima katika kijiji cha Rusohoko ambacho kinatoa maji zaidi ya milioni 1 kwa saa. Na nikushukuru Mheshimiwa Naibu Waziri ulifika katika kijiji kile. Je, serikali haioni iko haja sasa ya kuleta mradi katika kijiji kile ili wananchi waweze kupata maji tofauti na sasa ambapo maji yanapotea tu? Asante sana.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kuanza kwa kumpongeza Mheshimiwa Dr. Florence Samizi kwa kazi kubwa anayoifanya kwa wananchi wa Muhambwe, na ni kweli kabisa nilifika katika eneo hilo na eneo hilo kwa kweli linatoa maji ya kutosha na visima ambavyo vimeshachimbwa, lakini nimhakikishie kwamba Mheshimiwa Mbunge, eneo la Lusohoko tayari serikali imeshatangaza tenda ya kumpata mkandarasi ambaye ataenda kujenga mtandao wa maji ili wafikie wananchi. Ni hiyo ni kwa ajili ya awamu ya kwanza, lakini kwa awamu ya pili tuna wataalamu pale wameanza kufanya usanifu wa mradi mkubwa wa kutoka katika visima vile vile ili kwenda kusaidia vijiji 11 vikiwepo vijiji vya Bitale, lakini pia na mji wa Kibondo wenyewe. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba baada ya kukamilisha huu mradi basi utaweza kusaidia kuhakikisha kwamba wananchi wa eneo hilo wamepata maji safi na salama. Lakini swali la kwanza ni kwamba serikali inaendelea, kama nilivyojibu swali la msingi, serikali inaendelea kuhakikisha kwamba tunazingatia katika usanifu wetu taasisi za umma, vituo vya afya, shule, sekondari na hata taasisi za kidini. Tunaendelea kushirikiana nao, na sisi tutaendelea kufanya vikao vyetu na ofisi ya Rais TAMISEMI, Wizara ya Kilimo, Mifugo, ili kuhakikisha kwamba tuwe na programu ya pamoja tunapoenda kutekeleza, ili tusije kuwa na mwingiliano na kuwa na duplicate of effort. Kwa hiyo tunaamini kwamba tukifanya hivyo tutakuwa tumetatua changamoto hiyo. Napokea na ushauri wa Mheshimiwa mbunge kama ambavyo amesema. Asante sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa Kabati.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Serikali ilichimba kisima katika eneo la Mtandika katika wilaya ya Kilolo. Je, lini itatoa pesa za usambazaji katika eneo la Kichangani, kituo cha afya cha Lwambuyuni pamoja na eneo ambalo Mzee Julius anaishi, ni pamoja na kujenga tenki la Ikula?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Rita Kabati amekuwa akifuatia sana kuhusu eneo hili na tunatambua kwamba kulikuwa na uhitaji wa fedha na serikali tayari, nipende kutumia bunge lako tukufu kwamba serikali tumeshapeleka fedha na kazi imeshaanza, na kituo cha afya cha Ruaha Mbuyuni pamoja na Kichangani watapata huduma ya maji safi na salama. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Mzava.
Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, nakushukuru. Serikali imefanya kazi nzuri sana ya kuchimba visima kwa jimbo la Korogwe Vijijini kupitia mitambo ya Mheshimiwa Rais. Tuna zaidi ya visima 10. Ni Mheshimiwa Naibu Waziri, serikali iko tayari kutoa fedha kwa ajili ya kutengeneza miundombinu ili visima hivi viwasaidie wananchi kupata huduma ya maji kabla ya mwaka wa fedha kuisha?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swala la Mheshimiwa Mzava kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, hili ni tumeliona nchi nzima. Programu ya visima 900 na mpaka kufikia Disemba visima takriban 920 vilikuwa vimechimbwa kati ya visima 864 ambavyo tulikuwa tumepanga kuvichimba. Mheshimiwa Naibu Spika, tunafahamu kabisa kwamba wananchi wanahitaji kupata maji. Sasa tulichokiamua ni kwamba kabla hatujatengeneza miundombinu au ile point source ya wananchi kupata maji, basi tuna uwezo wa kuunganisha maji kwenye mtandao na wananchi wakaanza kupata maji wakati tukiwa tunaendelea kujenga zile point source. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa Mbunge tunalipokea na kwa msisitizo mkubwa tutalifanyia kazi ili wananchi wapate huduma ya maji safi na salama kwa wakati. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante Mheshimiwa Sanga.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kuniona. Kwa kuwa katika miji 28 iliyopata miradi mikubwa ya maji na Makambako tupo. Je, serikali mpaka sasa imefikia asilimia ngapi mradi mkubwa wa maji wa Makambako?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la nyongeza kama ifuatavyo. Natambua kwamba katika mji wa Makambako ni katika mradi wa miji 28 ambao unasimamiwa kutoka Njombe, Makambako pamoja na kuelekea jimbo moja ambalo liko upande wa Mbeya. Mheshimiwa Naibu Spika, katika eneo hili tulikuwa na mkandarasi ambaye kidogo kulikuwa na changamoto na baadaye akatafuta subcontractor ambaye kidogo uwezo wake haukuwa unajitosheleza. Tukatoa maelekezo ya kuhakikisha kwamba anambadilisha yule subcontractor ili kazi iende kwa wakati, na mpaka sasa utekelezaji wa mradi huo unaenda vizuri, na nimhakikishie Mheshimiwa Mbunge, serikali tumeweka jicho pale kuhakikisha kwamba mradi huu unakamilika kwa wakati kulingana na mkataba ambao tulisaini na mkandarasi. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante Mheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Soud Mohamed Juma.
Mheshimiwa Soud Mohamed Juma anauliza, je, serikali ina mikakati gani ya kuvilinda na kuvihifadhi vyanzo vya maji nchini kwa kuzihusisha sekta za misitu, kilimo na mifugo?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kupitia Wizara ya Maji inaendelea na programu maalum ya uhifadhi wa vyanzo vya maji iliyoanza mwaka 2021 na inatarajiwa kukamilika mwaka 2035. Utekelezaji wa programu hiyo unashirikisha sekta zinazohusiana na maji pamoja na taasisi zake, ambapo utekelezaji wake unafanyika kupitia timu ya kisekta ya kitaifa iliyoundwa kwa kujumuisha sekta ya maji, sekta ya kilimo, mifugo, maliasili na mazingira. Mheshimiwa Naibu Spika, kupitia programu hiyo kazi mbalimbali za uhifadhi wa vyanzo vya maji zinatekelezwa ikiwemo kutambua vyanzo vya maji, kuweka mipaka na kuvitangaza vyanzo hivyo kwenye gazeti la serikali, kupanda miti rafiki wa maji kwenye vyanzo vya maji na kufanya kilimo na ufugaji rafiki wa mazingira. Hadi sasa jumla ya vyanzo 3285 vimetambuliwa, ambapo kati ya hivyo 327 vimewekwa mipaka na vyanzo 68 vimetangazwa katika gazeti la serikali kuwa maeneo tengefu. Aidha, jumla ya miti rafiki milioni 5,381,548 imepandwa katika vyanzo mbalimbali nchini. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante Mheshimiwa Sud.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Pamoja na majibu mazuri ya serikali na masuala mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, kama unavyojua kwamba takwimu zinatuonyesha nchini kwa mwaka tunapoteza karibu hekta 400,000 za misitu kutokana na uharibifu wa misitu, na kwa kuwa uharibifu huu pia unachangia uharibifu wa vyanzo vya maji, je, serikali ina mkakati gani wa kuzishirikisha taasisi au sekta za misitu, maliasili pamoja na TAMISEMI ili kuwa na mkakati wa pamoja kuhifadhi vyanzo vya maji nchini? Lakini swali namba 2, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, kama tunavyofahamu kwamba serikali imeweka fedha nyingi sana katika bwawa la Mwalimu Nyerere ambalo sasa hivi ni matumaini makubwa kwa wananchi wa Tanzania ili kupata umeme ambao ni endelevu. Je, kwa vile uharibifu wa misitu pia unachangia utiririkaji wa maji katika bwawa la Mwalimu Nyerere, je, tuna mikakati gani ya kuzishirikisha taasisi za maliasili, wenzetu wa misitu na TAMISEMI Kuhakikisha kwamba upatikanaji wa maji katika bwawa la Mwalimu Nyerere unakuwa endelevu na kuweza kufanya uzalishaji wa umeme pia unakuwa endelevu. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kama ambavyo Mheshimiwa mbunge alivyouliza ni kwamba kama nilivyojibu katika jibu la msingi, kwanza kabisa mwaka 2021, mwaka 2022 serikali kupitia tamko la mawaziri wa kisekta ambapo walikaa pamoja na kukubaliana kuweka mpango ambao utahakikisha kwamba tunakuwa na timu ya kitaifa. Timu ya kitaifa hii ni kuhakikisha kwamba kunakuwa na ushirikishwaji wa sekta ambazo zinaguswa na huduma ya maji, lakini pia kuhakikisha kwamba mabwawa ambayo na miradi ya kimkakati ambayo inahitaji maji likiwemo bwawa la Mwalimu Nyerere, basi maji yaweze kuwa endelevu kwa kufanya shughuli na kwa kutengeneza mikakati ambayo itawezesha shughuli hizo ziwezeshe maji kuendelea kuwepo. Mheshimiwa Naibu Spika, timu hiyo bado iko kazini na inafanya kazi vizuri kabisa, bado hatujapata changamoto yoyote. Mheshimiwa Naibu Spika, katika swali lake la pili, Wizara ya Maji iliandaa mpango wa utekelezaji wa utunzaji wa vyanzo vya maji. Mpango huo unahusisha ni pamoja na upandaji wa miti rafiki, lakini pia na kufanya shughuli za maendeleo ambazo hazitokuwa na madhara yoyote katika kuathiri vyanzo vyetu vya maji. Lengo kubwa, rasilimali za maji ni lazima zilindwe ili wananchi waendelee kupata huduma ya maji safi na salama. Mamlaka zetu za maji, taasisi, wakala wa maji waweze kuwa na vyanzo vya uhakika, lakini viwe endelevu ambavyo havitoingiliwa na shughuli za kibinadamu ambazo zitasababisha vyanzo hivyo kupoteza upatikanaji wa maji. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa, tunaendelea Wizara ya Elimu, Science, Dr. Tea.